Mtazamaji wa Thamarat TV, hili ndio jukwaa la Baitul Halali nambari 5 kwa siku ya leo ambako inafanyika hapa katika ukumbi huu wa Quality Center. Na huyu ambao unamuona hapa mbele yangu ndio mtaalamu wanamuita Dr. almaarufu Ujudi. Bingwa wa kuchezesha mikono katika upande wa keyboard au kinanda, wengine wanaita hivyo. Bwana, asalamu alaykum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Mbona umetuzimia bwana? Wewe acha tuiendelee.
Hapana, watu wasikie, manake watakuwa wasikii wasikilizaji.
Basi japo kwa mbali tuweze kujua kile ambacho hata tupate ladha basi, maana hatuwezi tukawa tunazungumza hivi kimya kimya bwana.
Aya, inshallah hiyo tayari Sheikh.
Baitul Halali nambari 5, na katika Baitul Halali zote mara nyingi na kuona wewe ukisimama katika vyombo hivi. Nini ambacho kimesababisha uaminiwe kwa kiwango kikubwa kwamba kila Baitul Halali lazima usimame hapa, na wakati kuna watu wenye uwezo pia wa kupiga hivi vyombo, lakini wewe kwa mara ya 5 mfululizo tunakuwa na Baitul Halali?
Naam. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimeaminiwa kusimama katika chombo hiki kwa sababu moja. Wale watu ambao wengi na wapiga kaswida wametokea kuniamini mimi kulikoni mtu mwingine wa aina yote, kwa sababu mimi ndio nawawezea na pia nakuwa najua kizao, najua namna ya kuwafata, yani nafanya vile wanavyotaka wao.
Kwa wale wengine ambao pia wana uwezo wa kuchezea hivi vitu, kana kwamba hawaaminiki au kuna kitu kingine cha ziada ambacho kimejificha,
Hapana, sijasema hawaaminiki, wanaaminika sana, isipokuwa kila kitu Mungu kamjalia.
ila hawawazoei. Maana umesema wewe unawawezea, kwa wao wengine kidogo na kuna mushkeli.
Wanawawezea, isipokuwa kila kitu Mungu kampa mtu wake amtakaye. Kuna mwingine mnaweza mkawa na fani moja, lakini akawepo mmoja wapo akawa anakubalika zaidi.
Setup tayari imeshakaa sawa.
Setup ndo na seti hapa, maana nimechelewa, ndo nimeingia muda huu, nipo katika kuseti kuangalia namna vyombo vitakavyokuwa sawa sawa.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kwa sababu umechelewa kufika kufanya setup, mambo yakaja kuwa sivyo ndivyo.
Hapana, mambo yatakuwa ndivyo ndivyo, kwa sababu nimeshasimama mwenyewe katika jambo hili, basi wategemee watu kupata ladha nzuri, setting iliyokuwa nzuri inshallah.
Unawaahidi nini mashabiki lakini pia watazamaji ambao watapata ladha kupitia Thamarat TV, kwamba nini ambacho wataraji kukiona kutoka kwako kupitia Thamarat TV?
Tunawaahidi inshallah mambo mazuri. Sisi tupo kwa ajili ya kumpigia mtume, na kwa sababu yoyote ambaye anampigia mtume na mtu ambaye atakayekuwa anamsifu mtume na kusimama kwa mtume hawezi kufeli hata siku moja. Kwa hiyo tunawaahidi tu kwamba tutatoa jambo zuri tofauti na yale yote yaliyopita katika baiti namba 1, 2, 3 na 4. Hii namba 5 leo ni kubwa kuliko.
Tofauti ya Baitul Halali nambari 4, nambari 3, tusianzie namba 1. Umeexperience nini? Yaani kuna utofauti gani ambao leo utajidhihirisha?
Utofauti uliopo kwamba katika Baitul Halali ile iliyopita kuna kasoro fulani zilikuwepo katika vyombo, japo sikuwepo, lakini nilifuatilia kwa ukaribu nikaona kuna kasoro fulani zilikuwepo, lakini safari nimesema niwepo ili tuweze kuziondosha zile kasoro, watu wapate kuburudika na kupata kile walichoahidiwa
Nikushukuru sana, nitarudi baada ya Baitul Halali kukamilika uniambie kile ulichoahidi ndicho ulichokitenda.
insha Allah.
Shukran sana. Huyu anaitwa Kamaru Ujudi, mtaalamu wa kuchezea vyombo vya mziki au ala za mziki, kama ambavyo unasikia kwa mbali kabisa hivyo mikono yake ikiwa inaendelea kufanya mambo yake kwa mujibu alivyosema yeye. Mwenyezi Mungu ndo amekujalia, amemjalia kipaji hicho. Mimi naitwa Omar Salum, Baitul Halali namba 5, nyuma ya kamera Mustafa Ismaili. Mengi mazuri utaendelea kuyapata, endelea kuungana na mimi.